Kwa mujibu wa afisa wa mipango katika shirika la Nawiri Child Development Forum, Guyo Diba, ni kuwa mafunzo hayo kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na uongozi yanalenga kuwapa vijana hapa jimboni Marsabit maarifa kuhusiana na mbinu za utunzaji mazingira sawa na namna ya kuishi kwa uwiano na utengamano licha ya matatizo yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Diba aliyezungumza na vyombo vya habari baada ya kukamilika kwa hafla hiyo amesema kuwa wanalenga kuhakikisha kwamba vijana watakuwa katika mstari wa mbele katika zoezi la kupanda miti ili kusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Leo tulikuwa tunafunza vijana wetu kuhusu mambo ya tabia nchi na amani. We are trying to engage them in tree planting initiative in order to curb issue ya climate change and peace. We also plan to develop their skills by sponsoring them to do some short courses on mobile repair, hair saloon and others so that to act as an income generator for youth at the same time. We are also partnering with the Office of NGAAF and Women Rep to do youth empowerment initiative within Marsabit. We are targeting youth because most of the time youth are at the forefront in conflict. Most of the time they are used in conflict by some politicians. Youth are marginalized group in the society.
Hata hivyo, Abdinur Dambi Wario kutoka ofisi ya mwakilishi wa kike katika kaunti ya Marsabit NGAAF ametaja kuwa watashirikiana na shirika hilo ili kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki kikamilifu katika utunzaji wa mazingira sawa na kuweza kupewa maarifa zaidi.
Hizi activities tutaweza kuwasaidia through it, tuweze kuwapeleka kwa hizi technical courses, for these short courses. Baada ya kuhitimu tuweze kuwapatia equipment waweze kujiendeleza kimaisha. Hapa ndio mahali tumesema tuanze programu yetu haswa hapa Saku. Kama NGAAF tutaweza kuenda through the constituencies, tutakuwa na constituencies ya SMS, North Horr na Moyale. Pia tutaweza kuengage vijana waweze kujua hizi vocational centers, tuweze kuwasupport kwa jinsi ambavyo tutaweza kama ni through our bursary program. Baada ya hapa tutaweza kuwa na partnership and MOU pale headquarter na watu wa Nawiri Child Fund ili tuweze kuendeleza mambo mengi. Programu yetu na programu yao ina align vizuri.
Halima Osman, mmoja wa watu wanaoishi na ulemavu PWDs, amekariri kuwa watu wanaoishi na ulemavu wameathirika zaidi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, akiahidi pia kujiunga na wana Marsabit wanaolenga kuleta mabadiliko.
Tumejifunza sisi kama watu tunaoishi na disability venye hii weather inatupeleka na tumefaidika sana. All thanks to Nawiri na wale walikuwa nasi tangu jana. They have promised us kutupeleka kusoma alafu kujielimisha. Kama mimi, people living with disability, they have promised me to take me to school for catering, mambo na kubake. Hiyo ilikuanga passion yangu, ilikuanga nafanyanga, but because of financially sikuwa nimeenda mbele, but all thanks to them for now they are taking us back to school.
Vijana waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na Steven Roba wametaja kuridhishwa na mafunzo hayo, huku wakikariri kuwa watajitolea katika kutunza mazingira.
On the issues of climate change, we are the change makers, and once we utilize this opportunity and embrace the change, then we are going to have a better Marsabit. The Marsabit that was defined to us as Saku Hurri Rufa, where it is Marsabit defined of mist and fog. If each and everyone takes an opportunity to plant a tree, then you can imagine how beautiful Marsabit will be. And once we've solved the issues of climate change, then we've also solved a half of issues of conflict, because we'll be talking about issues of peace. Let us embrace these colleges, because it's me for myself, but for the youth, it's us for us.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.